Mwanasbidioni niko na Kraina Sugar, mzazi mwenza na Ibraah, lakini pia ni shemeji wa Harmonize. By the way, shemeji wa Konde. Anakuitaje Konde?
Konde mimi ananiita mtoto wake.
Anakuita mtoto.
Yeah.
Anakuita mtoto kwa sababu ya Ibraah ni mtoto wake ama kwa sababu gani?
Yeah, Ibraah ni mtoto wake, kwa hiyo na mimi ni mkwe wangu. Yeah.
Wewe Konde ana mkwe.
Ana mkwe. Mkwe wangu. Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
By the way, tuendelee na maisha tu ya kawaida. Vipi biashara zinaendaje?
Biashara zinaenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Mteja anaonekana, maana hali watu tunasema ni ngumu kidogo.
Wateja ni wengi sana, wadada wanapenda weupe.
Anapenda weupe.
Yeah, sasa hivi na vijana nao wanapenda weupe. Kwa hiyo yani wateja ni wengi, wakaka kwa wadada wanapenda weupe, uambie kitu. Yeah.
Malazibiro ni wadada wanapenda weupe na wakaka wanapenda weupe.
Yeah, kwa hiyo nauza kwa wakaka kwa wadada ya.
Kwa mimi sio mweusi sana T. Malazibiro mimi sio T.
Unang'aa Mwarabu.
Nakuwa wewe.
Unakuwa kama mimi ya. Yeah.
Na vipi kuhusiana na madhara yake? Maana woga tunaogopa kwamba baada ya muda tunabadilika, tunarudi T tena.
Madhara haina, ila ukiacha unarudi rangi yako. Kwa hiyo yani itakuwa ndo maisha yako yote. Kwa hiyo wateja wangu mimi ni wa kudumu.
Dozi wake ni za muda gani?
Mafuta yangu unapaka kuanzia siku 3 unaanza kung'aa, ukiendelea ndo unazidi kuwa mweupe, kuna muda unaacha hivyo ya. Hayana effect yoyote kwako.
Yaani ukipaka sana unakuwa mweupe T.
Yeah, kwa kuna wengine ana stop labda mwezi anaendelea na dozi, ukitaka kurudi rangi yako unaacha unarudi rangi yako.
Na unakuta ana madhara.
Yeah. Hayana madhara kwa sababu ukiacha unarudi kwenye rangi yako ile ile ya mwanzo. Kwa hiyo mimi wateja wangu wengi wa kudumu.
Mwanasipia, naomba aoneshe vidole vyake, alafu niulize swali. Hebu tuoneshe vidole kwanza ili waone. Unaona vidole? Mara nyingi tumezoea wanaotumia mafuta hizi pingili zinakuwa nyeusi alafu pengine panakuwa peupe. Nini shida inakuwaga?
Na nafikiri labda wanatumia mkorogo wa bei rahisi. Ndio shida ya.
Ambao mara nyingi unakuwa ndo kama fake tuseme.
Yeah, kama feki sasa mtu unapaka mafuta cream ya 10,000, 15,000 lazima ikuletee kidogo shida. Ila yangu unakuwa mweupe mwili mzima.
Bwana.
Na hata magoti yangu tunayaona meupe.
Bwana Sbiro nisema sasa yalivyo siwezi kupeleka kamera.
Yeah.
Okay, sawa. By the way, kwa upande wako wakati unafanya biashara yako ya Dubai da nini, kwa mara ya kwanza unaenda Dubai kabisa ile for the first time wazungu wanasema, ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni 2020.
2020.
Yeah.
Una experience ya miaka miwili
Yeah, na experience ya miaka miwili.
peke yako. Sasa hivi unaenda unageuka
Yeah, sasa hivi naenda mwenyewe, naenda najua pa kufikia. Yani kama nyumbani tunaelewa ya.
kama tunaenda Iringa,
Kama tunaenda Iringa naelewa, hata nikifika najua msosi nitaupata wapi, yani sihangaiki kabisa ya.
hamna jipya kihivo.
Na hamna jipya kiivo ya.
Wadada wengi wanaogopa kujiingiza kwenye biashara kwa sababu zinatumia akili nyingi, lakini pia zinahitaji mtaji, wakati kuna kamseleleko kana kuwepo, yani chap.
Mseleleko sasa inategemea na wewe mtaji unautoa wapi. Yeah, sababu mimi kiukweli mtaji nilipewa na bwana wangu mmoja hivi wa mwanzo, alikuwa anaishi Dubai, ndo aliyenionyesha chimbo na nini, ndo aliyenifahamisha na watu wa huko kwenye mafuta ya.
Wanasbilioni mnawafunguliaga dunia warembo wenu.
Yeah, alinifungulia dunia kiukweli.
Then na biashara ikaendelea.
Yeah, biashara imeendelea, sijamwangusha mpaka sasa hivi naendelea nayo. Yeah.
Lakini kashawekwa pembeni.
Yeah, lakini sasa hivi ni mshikaji wangu, nikifika kule hivyo tunawasiliana ya.
Ni Mwarabu?
Hapana, sio Mwarabu.
Ni Mbongo?
Ni Mbongo ya, ila anaishi kule na familia yake.
Okay.
Yeah.
Ana familia kabisa.
Yeah, ameoa kule, anaishi na familia yake sasa hivi.
Kabla mjakutana alikuwa na familia ama alikuwa bado?
Alikuwa na mchumba. Sasa pengine na mimi ningetulia ningeolewa mimi.
Okay.
Yeah.
Kwa wewe machepele kidogo.
Yeah, nikupo yani kidogo nimechachuka. Kwa hiyo tukashindwana.
Mjini pana mambo mengi. By the way, tumeona kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza siku kadhaa zilizopita. Konde akaachana na Kajala. And this time tunaona pia ameingia kwenye mahusiano mengine. Kwanza kapo ya Konde na Kajala ulikuwa unaionaje?
Yeah, nilikuwa sipendi kwa sababu niliona kama Konde ametumia nguvu nyingi kumrudisha mwanamke. Unajua ukitumia kitu kumrudisha mtu unakuwa hauna imani kama huyo mtu karudi kwa sababu ya mapenzi au sababu ya kitu. Kwa hiyo nilikuwa si appreciate kiukweli. Hata kama wataendelea, mimi ni couple ambayo naona kama vile anaonewa. Kwa hiyo naumia, mkwe wangu anaonewa.
Wait, means kuna time ambayo ulikuwa ukiona Harmonize analalamika Instagram ilikuwa inakuuma.
Sana, kwa sababu napenda kumuona yuko happy. Yeah, kwa hiyo nilikuwa naumia, naona kama vile anatumia nguvu kwa mtu ambaye kama vile amu appreciate kiasi hiko. Yeah.
Na unahisi ni kweli alikuwa hamuappreciate, yani Kajala alikuwa hamuappreciate tena Harmonize?
Nahisi alikuwa anamuappreciate, lakini maybe alikuwa amesha move on, ila vitu vimemrudisha. Unajua unaweza kuwa unampenda mtu ila kuna changamoto umepitia unaona basi, ila akakuvuta tena ukaona hii kumbe inawezekana na hivi ukarudi. Yeah.
Kwa Kajala alirudishwa na range kwa lugha yako.
Range, yeah, unarudi, unakataje sasa? Yeah, unarudi.
Hakuwa mapenzi pale.
Yeah, mimi sikuona kama kuna mapenzi sababu alitumia nguvu kumrudisha. Ingekuwa ni mapenzi hata asingelalamika kiivo, angerudi mwenyewe. Yeah.
Mwijaku aliwahi kulalamika pia akasema Kajala anabana machawa wengi ili pesa baki nazo yeye peke yake. Hii imekaaje?
Mimi sidhani kama Konde ni mjinga kiasi kwamba anaweza akampa hela zote Kajala. Labda tu ile alikuwa anampunguzia budget kwamba asiwe na machawa wengi ili hela nyingi awe naye anapewa. Yeah.
Ah, sawa sawa.
Yeah, sababu ukiwa na chawa inabidi huyo umpe, ila ukiwa wachache sinaona baki na nyingi.
iPhone 14 inaweza isipatikane kirahisi.
Yeah, inaweza isipatikane kabisa.
By the way, mwana has_billion, tumeona pia mahusiano mapya ya Harmonize kwa sababu niko na mwanae, yani ananiambia ni mwanae. By the way, ni mzazi mwenza na Ibraah. Hebu waweke wazi labda wanaokutazama. Mimi nakufahamu na tumeshafanya interview nyingi na nimeziona pia nyingi kabla ya kufanya interview. Ibraah na wewe mtoto wenu ni vipi na vipi ili watu wafahamu kwanza?
Yeah, mimi nimezaa na Ibraah mtoto wake ni kweli naishi naye mimi, lakini hatuna misunderstanding nzuri mimi na yeye. Yeah, iko tu.
Yeah. Okay, sir. Konde ulikuwa unamhurumia, sasa hivi amempata mpenzi mwingine mpya na yuko na mke. Niseme tu mpenzi, sio mke by the way, yuko na mke mpya. Unazungumziaje hiyo hali?
Mimi nimefurahi kiukweli kwa sababu kama ni mapenzi ameonyesha mapenzi, hajampa chochote, hajajitangaza sijui labda namtaka sijui nini, wamependana wenyewe kimya kimya, wameamua kuexpose mtandaoni. Kwa I'm very happy, najua na yeye atakuwa na furaha. Yeah.
Faiza Kesi unamzungumziaje?
Ana mwanaga ni mdada ambaye ana mind business zake, hana skendo, hana makundi ya ajabu. Yani ni mtu ambaye yuko busy na mambo yake. Kwa hiyo nafikiri hata couple yao itapoa sana.
Watakuwa ni kila mmoja na mind business yake au wana mind za kwao pamoja.
Wana mind za kwao pamoja, hawapatiliza watu wengine. Yeah.
Utofauti wa Faiza Kesi pamoja na Kajala unauona vipi na ni upi?
Mimi namuona kama Feza Kessy ni mtu charming. Sijawahi kukutana naye lakini namuona, lakini Kajala namuona kama ni mtu fulani very serious, yani ni mtu ambaye yani yuko straight sana, yani hata kama ni mtu wako yani da inakuwa ngumu kumzoea. Lakini naona kama Feza Kessy ni mtu fulani very charming, anaweza akafanya chochote kwa kujiachia naye. Yeah.
Kwa hiyo Faiza kidogo wanaweza wakaonesha, wanasemaga wakawa romantic kwa kila mmoja bila kuogopa chochote.
Yeah, watakuwa romantic kwa sababu Feza Kessy ni mtu fulani yani da si ni mwelekezaji. Yani ni mtu ambaye ana mind business zake kiukweli.
Yeah.
Yeah.
Lakini binafsi nilikuwa naona kama Kajala pia na Konde mtandaoni tulikuwa tunaona zile romantic sessions zinakuwa nyingi, gym wapi wameshikana, wametaniana, au zile ni kwenye kamera tu.
Sijajua, lakini nafikiri hata yeye Konde alikuwa ana uoga fulani. Unajua mtu uliyemrudisha kwa sababu ya kitu fulani unakuwa hutaki kumkwaza. Kwa hiyo unaweza ukataka ufanye kitu fulani akwambia kweli ukaacha, unaogopa. Lakini sidhani kama kwa Feza Kessy itakuwa hivyo. Atakuwa free, yani atajiachia.
Atafanya mambo yake fresh.
Yeah, wata enjoy.
Kuna watu ambao wanahisi labda Konde ameenda kwa Faiza Kessy kwa sababu labda ya stress za mapenzi, Kajala. Nadhani pia na wewe ulishawahi kutoka kwa mtu fulani hivi amekuumiza hapa akajitokeza mwingine unaye.
Na mimi sifikiri kama ni hivyo kwa sababu pale ilipo Konde anatafutwa na wanawake wengi wazuri kumzidi Kajala. Kwa hiyo nafikiri akiwa na mtu anakuwa kweli amempenda. Yeah.
Okay, sawa. Nahitaji tupige story. Wananijibu short sana. Na mwana Zbiri pia naona unajibu short sana. Hebu tupige story kidogo. Kwa sasa maisha ya Konde unayonaje wewe binafsi?
Mimi naona amejipata. Kiukweli naona Konde amejipata, anaishi maisha ambayo naye alikuwa anataka aishi. Yuko vizuri.
Uko vizuri.
Yeah.
Ni kitu gani kinakufanya useme amejipata?
Kwa sababu naona yani anaishi maisha ambayo naye alikuwa anayataka. Yani mtoto wake anaishi maisha mazuri, yeye mwenyewe anaishi maisha mazuri, anaendesha magari makali. Yani anaishi maisha ambayo yeye mwenyewe kiukweli alikuwa anaya dream. Kiukweli yani ndio maana nasema kiukweli Konde amejipata.
Haya bwana.
Yeah.
Tuassume sasa usingezana Ibraah. Alafu Konde akabahatika kuwa karibu. Alafu akatokea shetani wa Mbosso akapita akaukutanisha na Konde. Alafu Konde akakuelewa. Unaweza kutoka na Konde?
Hapana, nisingeweza kutoka naye kwa sababu nishai kudate na mtu before ambaye walikuwa nafanya naye kazi. Kwa hiyo alikuwa ni shemeji yangu, sasa hivi kageuka mkwe. Yeah. Yeah, hivyo tu. Kwa hiyo sijui, lakini la mimi na mimi akiniletea range kiukweli ingekuwa ni mtihani mwingine hapo. Ila angekuja tu hivi hivi ningekataa, ila angekuja na range ningekubali. Yeah.
Has_billion bwana ananiambia asingetamani na hajui kama ingetokea, lakini ingekuja range. Sasa anasema sema range.
Range.
Ungeingia chap.
Hapo ningekubali bila kipingamizi. Yani. Ni dream ya kila mwanamke kuendesha gari kali. Yeah.
Hapo inabidi wanaume tujipange, tusikurupuke sana, tutafute mpunga, mtoto atakuja.
Yeah, ukitafuta hela kila mtu atakuja. Kila mtu anakuwa na dream kuishi maisha yako. Hamna mtu mwenyewe amtamani Konde mtandaoni. Kila mtu anaona anaishi nyumba kali, ningekuwa ndo mimi hapo. Unajua zile? Yeah.
Nakubali. By the way, kwa sasa hivi kuna mambo mengi ambayo yanaendelea mitandaoni. Mwijaku amemkataa Feza Kessy. Amesema Harmonize hakustahili kwenda na bibi tena, wakati ameachana na bibi tena. Tunamwambiaje Mwijaku?
Mwijaku sasa na yeye ana kapo gani ya kusema mpaka ishauri? Kwa sababu yeye mwenyewe kwanza ni snitch, ametoka huko, yaani hamna ambaye atamsikiliza. Yeah. Kwa nafikiri labda na yeye ni mtazamo wake, lakini mimi naona ile kapo ni nzuri. Yeah.
Watuachane na Mwijaku.
Mwijaku tuachane naye.
Mwijaku hivi akiushauri kitu tutakubali?
Siwezi nikamuelewa sababu anaweza kanigeuka. Sasa kanishauri leo kisha akasema sio mimi. Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari tumemweka ni kigeugeu. Yeah.
Mwijaku akisema hata nakushauri unagoma.
Anagoma. Anaweza kanishauri nikafanya alivyonishauri hapa akakataa tena, kwa hiyo hapana, haiwezekani.
Tunamuondoa.
Huyo namweka pembeni.
Kitu gani ambacho nakipenda sana kwenye maisha yako kinachukua muda wako mwingi?
Kutafuta hela, kwa sababu napenda kuwa na hela, yani napenda muda wote niwe na hela, hata nikipigiwa simu nyumbani mama kalalamika niweze kumsaidia. Kwa muda mwingi natumia kuumiza kichwa nifanye kitu gani niweze kuingiza hela ya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.